Rama K Online.
Msanii wa hip hop mzaliwa wa Mwanza ambaye anajulikana kama Young Killer Msodoki ameachia albamu yake mpya kabisa. Hii ni album ambayo inajulikana kama Too Much Amazing ama TMA ukipenda. Sasa hii ni album ambayo Young Killer ameiachia mwaka huu 2023 kwenda kumaliza mwaka 2023. Ameamua kwamba hatoimaliza kinyonge bana, amemaliza na TMA Swahili Rap Too Much Amazing. Hii ni album yenye jumla ya ngoma 14 na kuna miongoni ama baadhi ya wasanii wakubwa sana ambao wameshirikishwa kwenye album hii ya Young Killer Msodoki. Nataka nichambue miongoni ama baadhi ya track ambazo zipo kwenye album hii ya Young Killer Msodoki, lakini nilichokigundua kwanza kutokana na hii album ni kwamba Young Killer amejumlisha pia baadhi ya ngoma ambazo alikuwa ameziachia mwanzo kabisa. Yaani sio kila ngoma ambayo ipo humu ndani kwenye hii album itakuwa ni mpya, maana kuna baadhi ya track ambazo zilishaachikaga muda kidogo. Ngoma kama vile Alhamdulillah, kuna ngoma kama vile 13 ambayo ilifanya vizuri sana kipindi cha miaka kadhaa iliyopita. Hii ni ngoma ambayo ilimshirikisha msanii kutoka Morogoro Belle 9 pamoja na rapper mwenzake kutoka Mwanza kujulikana kama Farid Kubanda Fid Q, si ndio? Lakini pia kuna ngoma ambayo inajulikana kama Mama ambayo pia ilikuwa imeshaachikaga muda kidogo. Sasa jumla ya ngoma 14 na katika wasanii ambao wameshirikishwa kwenye album hii hapa ni pamoja na Rich Mavoko, Baraka Da Prince, au sio bana? Lakini pia kuna Mzee Yusufu, kuna Chidi Benz, kuna Kontawa, Rapcha na Stamina. Of course nimekutajia kuhusiana na Fid Q na Belle 9 ambao pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameshirikishwa kwenye album hii ya Young Killer Msodoki. Sasa track ya kwanza kwenye album ya TMA Too Much Amazing ni track ambayo inajulikana kama Mimi. Hii ni track ambayo ni kama introduction fulani hivi ambayo Young Killer anajaribu kuzungumzia uwezo wake wa kurap na pia uwezo wake kwenye hip hop kiujumla. Ni kama introduction, kama ufunguzi, si ndio? Intro fulani hivi ama tuseme kama trailer kabla ya movie kamili. Alafu movie inaanzia wapi unajua? Track ya pili, ngoma ambayo inajulikana kama Cheers. Hii amemshirikisha Call Miss London na hii ni ngoma ambayo tayari video imeshaachika uraiani na kama siku 3-4 kutoka kuachika kwa video hii hapa. Kifupi ni mwamba anazungumzia masuala ya kucelebrate tu mafanikio yake na kuenjoy, having a good time, vitu kama hivyo hapo. Lakini kuna hii ngoma ya 13. Fid Q alizaliwa Agosti 13 na Young Killer alizaliwa mwezi wa Aprili, lakini nadhani kwamba itakuwa ni 13 pia, ndio maana wakaamua kuja na track ambayo inajulikana kama 13. Ilishachikaga muda kidogo na Belle 9 ndio amehusika kutembea kwenye chorus ya hii ngoma. Kifupi anazungumzia tu uwezo wao wa kurap, uwezo wa mashairi na struggles ambazo wamezipitia mpaka kufikia hapa walikofikia. Track namba 4 inajulikana kama Business All Day. Hii hapa Young Killer anazungumzia uwezo wake wa kuwa rap ambaye pia anaweza kujihusisha na masuala ya kutafuta pesa, biashara na nini. Yani kifupi anazungumzia upambanaji tu mpaka kwenda kutimiza mahitaji yako yeye kama binadamu wa kawaida. Track namba 5 inajulikana kama Kila Siku. Stamina ameshirikishwa, Rapcha ameshirikishwa pamoja na Kontawa pia. Kifupi Ash Kaja anazungumzia tu masuala mazima ya hustle na kugrind, kutafuta pesa na kujaribu kukimbiza ndoto zako kila siku. Sasa ukimsikiliza Stamina kaja vizuri sana. Rapcha na mwenyewe pia King of 90s pia ametisha kinoma sana humu ndani. Of course unajua Kontawa hajapewa nafasi kubwa sana kwenye hii ngoma, lakini alichokifanya pia kina ukubwa wake, inabidi uende uisikilize. Ni moja kati ya track ambayo nimetokea kuipenda sana. Nadhani kwamba ni kutokana kwamba imebeba marapa watatu alafu wote wakali kinoma yani. Track nambari 6 inajulikana kama Talanta, amemshirikisha tena Miss Call kwa mara nyingine. Kumbuka Miss Call ameshirikishwa kwenye track nambari 2 ambayo inajulikana kama Cheers. Sasa kwenye hii track ambayo inajulikana kama Talanta ni collaboration ambayo amefanya tena, na hii ni masuala mazima tu ya mapenzi. Najua anatumia kama mtindo fulani hivi wa seduction, mtindo fulani hivi wa kama mahaba mahaba kwa mbali, lakini ni kama anajaribu kuaddress mtu ambaye hajamtaja moja kwa moja. Kuna track ambayo inajulikana kama Mama. Hii ni kama interlude, ni kama kiunganisho fulani hivi nikisema interlude, sawa sawa. Na hii ngoma ameamua kudedicate moja kwa moja kwa mamake na kujaribu kuonyesha jinsi gani ana appreciate love na support ambayo amepata kutoka kwa mamake mzazi. Sasa hii track moja kwa moja kutokana na title mwenyewe utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni ujumbe ambao unaendea moja kwa moja kwa mama. Lakini track nambari 8 inajulikana kama Haya Yote, Mzee Yusuf pamoja na Chidi Benz wameshirikishwa. Mashallah ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kutoka kwa Chidi Benz pamoja na Mzee Yusuf. Sasa nadhani kwamba Young Killer alitaka kuleta ile vibe tena kwenye hii track ambayo inajulikana kama Haya Yote, na akaamua pia kumshirikisha Mzee Yusuf, legend wa muziki wa taarab, pamoja na rapper wa miaka mingi sana Chidi Benz kwenye hii ngoma ambayo pia na mwenyewe amezungumzia masuala mzima tu ya challenges za maisha na vitu kama hivyo hapo. Nambari 9 ni track ambayo inajulikana kama Exclusive Interview. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo pia ilishachikaga kitambo na ina video tayari uraiani. Lakini nadhani kwamba Young Killer ameamua kuijumlisha tu kutokana na ukali wa ngoma hiyo.
Ukisikiliza mwamba anajaribu kujibu maswali kutoka kwa waandishi, yani anajieleza. Siku zote ukishakuwa msanii, amini kwamba maisha yako pia yanakuwa ni maisha ya watu wengine, wanatamani kujua vitu na huwaga inatokea story kwamba watu wanaibua mambo mengi sana kuhusiana na msanii. Sasa Young Killer anajaribu kama ku address some of the rumors na baadhi ya fununu ambazo zipo ambazo zinamzunguka kupitia ngoma ambayo inajulikana kama Exclusive Interview. Ni ngoma fulani hivi na creativity ya kutosha sana ndani yake. Nambari 10 ipo track ambayo inajulikana kama Go Ahead. Sasa nikizungumzia Go Ahead, Young Killer anajaribu kuwapa kama motisha na kumotivate vijana wenzake na wapambanaji wenzake kwamba kama una ndoto zozote ambazo unataka kuzikimbiza mzee, wewe pambania ndoto zako tu, yani go ahead, yani kifupi wewe endelea tu, usikwame. Pamoja na kwamba kuna challenges, kuna obstacles kibao, yani kuna vizuizi vingi sana ambavyo vinakuzuia kufikia ndoto zako, lakini cha msingi ni kufanyaje? Pambana mzee. Alhamdulillah, hii ni track nambari 11. Young Killer hapa anajaribu kama kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya baraka ambazo amezipata, kwa ajili ya vitu vingi na mafanikio ambayo ameyapata kupitia kipaji chake na kupitia career yake kiujumla. Sasa kifupi ni ngoma ya kushukuru Mwenyezi Mungu tu. Alafu kuna hii track ambayo inajulikana kama Legacy. Of course yote tunajua kwamba tukizungumzia legacy tunazungumzia bana utu uzima kabisa, na ama tunazungumzia kitu ambacho kinahusiana na kuacha impact kwa hiko ambacho unakifanya. Kuacha legacy of course ni kuacha alama ambayo itakumbukwa siku zote. Sasa Young Killer hapa anajaribu kama kusema kwamba ana ndoto za kutaka kuacha impact na kutaka kuacha pia alama ya kukumbuka kwenye industry ya muziki wa hip hop. Alafu nambari 13 hii ni TMA outro. Hii ni outro, yani of course ilianza na intro ambayo inajulikana kama Mimi. Sasa nambari 13 hii ni outro ya Too Much Amazing the album, si ndio? Ni kama conclusion ya album, sikaji kama anajaribu kumalizia malizia, yani kama vote of thanks na kushukuru na kumalizia kile kitu ambacho amekifanya kwenye album. Na sijui mbona aliamua kuiweka nambari 13 bila ya kuweka ya mwisho kabisa. Alafu kuna ngoma ya mwisho ambayo inajulikana kama Super Lady ama Miss Hip Hop. Young Killer alishawahi kudate dem fulani hivi ambaye alikuwa amempa nickname ya Miss Hip Hop. Sijui kama ndio mmoja kati ya watu ambao wameinspire hii ngoma kutoka, I don't know. Lakini Baraka Da Prince kutoka Mwanza pamoja na Rich Mavoko wa Morogoro wameshirikisha kwenye ngoma hii hapa, ndio wasanii pekee wa kuimba ambao wameshirikishwa kwenye album hii hapa. Of course kuna Kontawa na kuna yule Sister Du ambaye anajulikana kama Miss London ama ukipenda Call, lakini pia kuna huyu mwamba hujulikana kama Belle 9 Belle 9 kutoka Morogoro. Sasa hii track ya mwisho ni more of celebrating the strength and talents of women in the hip hop industry, yani kama anajaribu ku appreciate na kushukuru na kuwapa mashavu marapa wa kike ambao pia na wenyewe pia wanapambania sana kuweka game la mziki wa hip hop kwenye map, na amemtaja paka Rosa Ree miongoni mwa marapa wakali sana kutoka Tanzania. Bana, inabidi utafute time uende usikilize hii album ya Too Much Amazing Swahili Rap kutoka kwa Young Killer Msodoki TMA. Hii ni album ambayo nadhani kabisa kwamba kwa uchambuzi ambao nimekupa wewe mwenyewe tayari unaweza ukakisia kabisa kwamba ni track gani ambayo ungependa kwenda kusikiliza ya kwanza. Of course me I have my favorite ambayo nimekuambia kwamba ni ngoma ambayo ilimshirikisha Stamina, Kontawa pamoja na Last King of 90s Rapcha. Bana, wananiita the 5 star presenter Rama K. Ni uchambuzi tu kwa ufupi kuhusiana na album mpya ya Too Much Amazing Swahili Rap kutoka Young Killer Msodoki. Stick around.